Naam, huhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Hapa leo nipo na team Hamisa. Wameweza kunipa story kuhusiana na Zari pamoja na Zuchu, lakini pia bila kumsahau Diamond, bila kumsahau Alia. Hapo nimekutajia Zari, Zuchu, Diamond na Alia. Sasa nisikilize kwa makini kilichotokea siku za hivi karibuni, ambapo tunaona Juma Lokole aliweza kutupa kodi ambayo kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunajiuliza ni kodi ya aina gani, ambapo kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba kodi hii inamhusu Zari. Sasa nakusomea alichokizungumza Juma kwamba kumbe zile wiki mbili za nyuma dada Mikogo alikuwa kasusa kabisa na kumfungia vioo wa ubani wake. Alikuwa hataki kabisa kumsikia wa ubani wake, baada ya ubani kukasirika na kufikia hatua ya kutaka ardhi na mbingu zigusane, ndipo dada Mikogo akaona haku najirudisha. Unaambiwa mpaka leo dada Mikogo anataka kupasha kiporo alikotoka. Sasa mbaya kila akituma njiwa apeleke salamu anakutana na majibu ya dada kutoka visiwani, au sio? Tunaenda taratibu. Nyie wambea, sio ni wambea, mtasikia watu wanachambana humo usiku si nyingi na mtandao utasimama kwa muda, maana watasuzana kwa ushahidi kabisa. Dada Mikogo roho yake ipo kule, mwenyewe sema tu atafanyaje. Hapa sasa dada Mikogo ni Zari, huyu dada kutoka visiwani ni Zuchu, ambapo inasemekana kwamba huyu Zuchu ni kama amemshtukia Zari anataka kurudiana na Diamond kupasha kiporo. Sasa timu Hamisa anasema kwamba ni muda sana, au sio bwana, ni kama Juma anatutega, ambapo ukifungua vizuri na ukuelewa vizuri hii kodi inamhusu Zari, lakini pia na Zuchu. In short ni kwamba wanatujuza kwamba Zuchu nani Zari aligombana na mume wake akawa hataki kumsikia, yani akizungumzia Shakibu. Baada ya kuona kwamba hataki kumsikia ni kwa baada ya dada Mikogo yani Zari akaona bora azipeleke salamu kwa Dairi wapoze kiporo, maanake ugomvi wa Zari na mume wake Shakibu, hasira akataka kuposha kiporo na Diamond Platnumz. Hizi ni za ndani kabisa, ambapo imekuwa ni kawaida akienda kuona watoto inakuaga hivyo, ila cha ajabu anayezijibu salamu ni Zuchu. Matarajio na matamanio hai kwa hiyo kuna moja ama nyingine ni kama kuna message anazomtumia Diamond ili waweze kupasha kiporo na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku anakutana na Zuchu, yaani anakutana na Zuchu ndiye anayemjibu, au vipi bana, ndiye anayemjibu. Alafu anasema wengine wanadhani kodi labda ni inamhusu Alia, ambapo kitu ambacho hawafahamu ni kwamba Alia hajawahi kuwa na mwenza wake wa ndoa, ila ni mchepuko wa Diamond, na inasemekana Alia ndio chanzo cha Zuchu kufuta Mrs kwa sababu dai alimhakikisha ameachana naye, ila mambo si hayo na Alia. Najua kuna habari nilikuwekea kuhusiana na Zuchu kufuta ile Mrs Nasibu kwenye bio yake, na nikakuelezea video ya dakika 8, na tunaona Diamond ameelekea kule Dubai anayesherehekea zake birthday yake, lakini hakuambatana na Zuchu. Huku nyuma Zuchu amefuta bio na huku Zuchu amefuta picha, na kama unakumbuka alimfanyia surprise kubwa sana kwenye birthday yake baada ya kuhakikisha kwamba ameachana na Alia na vitu kama hivyo. Kumbuka kuna skendo katikati zilitokea pale kwamba Alia ameolewa mke wa pili, ambapo kwa fununu zilizopatikana ni kwamba Alia inasemekana kwamba ameolewa kwa siri na Diamond. Sasa kumbe mambo si hayo, ni kwamba ni kama mchepuko tu. Sasa tunaendelea. Ameshika ujauzito, manake Alia alishika ujauzito, ila kwa bahati mbaya uliharibika siku za hivi karibuni. Unaambia Zuchu mix Zari mix Alia. Yani hapo hawa wote ni wote wa Diamond. Anaimba na kunengua, ndo maana kwenye shughuli ya 40 ya mtoto Zuchu alikuwa na chamba live, kwa sababu kuna 40 au subana, kuna 40 ya mtoto wa Jux. Tunaona Zuchu alikuwa na chamba live bila chenga kwa uchungu, la Zuchu na moyo. Waambie kuna na amani.
Kuna moja ama nyingine hii kodi nimeifungua. Sasa ukitazama vizuri, kumbuka Zari amegombana na Shakib. Shakib na kama tunavyojua Shakib aliolewa, alimuoa Zari. Shakib alimuoa Zari, ni mume kabisa wa Zari the Boss. Na kwenye ndoa kuna kupanda na kushuka. Sasa ugomvi wao ni kama umeleta sintofahamu. Zari hamtaki tena Shakib, na ndio maana tunaona hizi hekaheka za mitandao na vitu kama hivyo. Inaonekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kwa jicho la kawaida huwezi kuelewa. Sasa kuna habari nataka niitengeneze hapa ambapo inaonekana ni Zari ni kama moyoni mwake kuna kitu kama kimekufa. Na yeye mwenyewe amezungumza kwamba there is something died inside me, vitu kama hivyo. Ikimaanisha kwamba aliyekuwa anampenda Bwana Shakib ni kama penzi limekata kamba tayari. Malaika asiyependa vitu vizuri, au sio bana? Wanasema mkata kamba, au sio bana? Tayari ameshaingia mjini na tayari Zari ni kama ameachana na Shakib. Sasa kwa mujibu wa kodi inavyojieleza kwamba anataka kurudiana na Diamond. Sasa kumbe anayemjibu sasa hivi Zari ni Zuchu, kitu ambacho kinaleta shida sana. Na atafanyaje kutokana na unajua kabisa kwamba walishaachana na tunaona kila mtu amechukua hamsini zake. Na afu kingine Zuchu alijimaliza kabisa. Ukiangalia katika ile party kamtengenezea surprise na akaweka maua ya kutosha, maua ya kutosha kabisa, na kamwandalia hadi mtu wa kupiga kinanda na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku tunaona Diamond ni kama akaona hapana, aende akasherehekee birthday mwenyewe. Kumbe bwana kuna mtu kampa kodi Zuchu kwamba bwana Diamond bado anaendelea na Alia. Alia bado anatoka na Diamond. Kwa hiyo sasa ndio maana tunaona Zuchu amefuta ile Mrs Nasib, na kwa sasa hivi Zuchu ni kama yupo katika sintofahamu kwamba ndio maana Mange nakwambia Zuchu ni king'ang'a, ni king'ang'a, kumaanisha kwamba ni king'ang'anizi. Asikii, yani asikii ambiliki kwenye hili, lazima aondoke na mtu. Na unaambiwa kabisa kwamba familia ya Simba, Mama Dangote, Esma, imesemekana kwamba wenyewe wanampenda Alia enzi na enzi, yani Alia ndio favorite ya familia, lakini Zuchu sio favorite yao, na ndio maana tunaona mambo yake yameonekana kwenda mrama, tumia nguvu nyingi sana ku prove kwamba anaweza akamweka chini Diamond, lakini inaonekana kutokana na yeye kutokwenda vizuri na wazazi wa Simba au familia ya Simba, ndio maana tunaona mambo yanazidi kuwa magumu. Unaondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu kwa subscribe.